Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Dereva, hiyo sio mlango iko sawa? Eh, manzi.
Amefunga.
Eh, nimefunga.
Funga hiyo wasitokelezea hapo. Naona maroho za umalaya zote zinakaanga huku mbalini. Naona watu ndio wamepepa. Wamebeba hizo maroho zote. Tunaona wanabweka bweka huku kama maumbwa.
Lakini watakuwa sawa, si ndio Apostle?
Watakuwa sawa. Utaona vile watakuwa sawa.
Manzi.
Dere hapa inaitwa aje? Hapa inaitwa ama hata hujui.
Nini?
Hapa inaitwa aje?
Kinondoni.
Kimondoni.
Kwa Juni.
Oh. Amefunga barabara.
Inatengenezwa bridge.
Oh, hii bridge.
Beach.
Bridge ya flyover.
Oh.
Hii inakaa ni flyover hii.
By then niliona wakiwa wameandika na huko
Nimeona mahali mchepuko.
Kariakoo. Tulikuwa tunatoka Zanzibar, tukitoka Zanzibar niliona hapo ile imeandikwa. Imeandikwa barabara inatengenezwa, tuomba radhi.
Ndio, mchepuko mbele.
Huku wako polite. Kwa barabara. Hadi umeandikiwa kuna mchepuko.
Lakini hata mkisema Tanzania iko na maendeleo, si ndio?
Iko sawa, kuko sawa sawa kabisa.
Hata Zanzibar usiliona ni njia ya kiutajiri wake, eh?
Eh, pia Zanzibar niliona huko unaweza enda ukatalie huko. Pale kuna gari sijui ni moshi inatoa ama inachomeka.
Hapa inaitwa michefuko.
Kwa Juni.
Oh. Na hii sasa njia inaenda wapi? Kando na baharini.
Kinondoni baharini hivi.
Oh.
Haya, hapa kuna gari inataka kulipuka bro.
Bahari Beach.
Na hii inatoanga moshi hivi ama?
Hii ni kai inadai kulipuka.
Hiyo sio kawaida hii.
Eh, hii inafaa ikubaliwe kuwa kwa lami kweli hiyo.
Na ziweke kando.
Imetengeneza dark cloud kwa barabara.
Hata inaweza cause accident, eh?
Yes, vibaya.
Na ni ile basi.
Ni basi.
Ikae kando iangaliwe.
Mazuri.
Napika mafuta.
Eh?
Na iko kazi walai. Ndio hii.
Yaani inabeba watu na iko hivyo.
Wadau msapota hawa watu. Unaona vile huyo karao ameiangalia?
Eh.
Huyu.
Hebu kimbia wapite.
Ameona chakula huyo.
Lele kimbia sana hii gari zikaribie.
Imeingia.
Watu wamebeba maroho hapa ndani. Hapa ndio wanawasha gari.
Ni chambe amefanya hivyo.
Sasa hii shambia na nguvu za kufanya hivyo. Sasa hii ni nguvu za giza na za Mungu zinashindana.
Hapa. Nakufuta machozi wewe, songa huko. Apostle huyu
Wewe. Onda wewe.
tampiga bare.
Kupika mjui mjui. Na hiyo mwendo si karibu.
Ni mbali.
Hmm?
Mbali sana. Unaona Champe amelala.
Wacha alale. Hizo nguvu zinaenda kuisha saa hii. Wacha hata walale wote.
Mpaka Elvis amelalia mtu wake.
Kila mtu amelalia mtu wake.
Kila mtu amelalia mtu wake.
Wanataka kufanyia tabia mbaya hapa, tawapiga.
Lakini mtu wa Elvis ako macho.
Huwa ili busy.
Bwana Kazombi.
Hmm? Pepo ya kawaida.
Wacha walale hivyo mazee.
Kama pepo zile zingine.
Na Elvis anashikilia hii mali yake.
Wacha kumulika watu, wacha kwa.
Acha niache, acha niache, acha ni sina na barabara.
Kumbuka na barabara tu. Mungu ni mwema. Sio tukienda pale ni kuomba. Anajua kwamba tutatoka tukiwa washindi.
Unajua akiwa amelala hivyo hata hatatusumbua.
Ndio naona wale wamekimbia wameongopa.
Unajua huyu jamaa ameniraruia boxer walai. Unajua vile nasikia.
Mimi ndio nataka tugawane hawa watu. No?
Unaona gari huku vile zinauzwa mingi na si tunafinyana huku. Mungu atatusaidia sana. Huku watu wanamchagua Mama Samia Suluhu. Anatia tiki. Elvis na ulale mazee.
Wewe lala.
Ulale wewe. Anataka kwenda kwa buti.
Wewe, wajaribu.
Wewe. Jaribu kwenda hiyo buti.
Mkitaka hivi tawapiga.
Napiga hapa hivi mtashangaa.
Chugeni.
Hata niache kumulika juu hizi vitu zinaweza kupiga strike hapo, hizi vitu wanafanya. Wacha wafanye mambo yao Apostle. Unaona mpaka wewe ameanza kushika shika ndevu.
We. Order, order, order. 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 Order.
Apostle bwana hao.
Order.
Wewe ni mtulie wewe, mtulie. Alafu ni kama huyu mtu wa Elvis ni bubu. Eh?
Anajua kuongea.
Ongei, mimi nasikia nikaa ongei.
Anajua kuongea.
Anafanya tu.
Si ni kaiti ni jini ya huko baharini.
Hizi hapa za kupigia picha. Hodi. Assalamu alaikum.
Mnatupiga picha Wa so fresh wetu tulipeni bana.
Za kupigia picha hizi hapa hivi.
Hiyo content hiyo itaruka ujue hiyo mnachukua hela yenyewe.
Hodi. Ice cream. Ice cream. Wenyewe.
Na kwenye maisha ya kweli ujue so fresh unachukua picha unapiga mtu bila taarifa.
Wenyewe.
Hapo uzima ndio.
Toka hapo. Nauza ice cream sita. Sogea. Anko. Sasa analia. Unafanyaje?
Sio wako kazini mwanangu.
Eh?
Yaani wao kazini wanaleta masiara, wewe sio wako kazini.
Sasa mmoja analia.
Sasa kilia
Wamnunulia ice cream.
simpe mimi.
Eh? Ya kupigia picha hizi hapa hivi.
Wewe tabia acha ujinga, unafanya nini wewe? Acha kuongeza mimi.
Hapa inasimamanga sana.
Okay. Ah, champea chakula kiatu manze. Acha kula kiatu. Ah. Mbona huyu anakula kiatu man? Acha kula kiatu man.
We, wacha. Wacha, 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 wacha.
Kula kiatu man.
Kule kiatu. Usikojolee gari yenyewe.
Mzee Elvis karibu haribu gari.
Naikojolea.
Anakojolea gari mazee na shida kwani yeye ni ako na ujinga.
Kumbe tulikuwa mbali hivi.
Ni mbali man. Ah, champe sinakwambia chakula kiatu. Kwani usikii? Acha man. Acha man. Acha tuweke hizi viatu hapa mbele ya post.
Weka.
Eh, sika hapo man.
Like, ili watakula hao watu, ile wataenda wafunguliwe. Watakula. Hey. Watakula mpaka ushangae.
Huyu mama jana vile mliniacha na hao.
Sijui watatolewa chakula wapi. Eh? Eh.
Huyu mama alikula, alikuwa anakula hadi nywele man.
Nakwambia unaona hawa wakienda wafunguliwa kuwe watu.
Eh.
Watakula. Mtajua vile mtawapea chakula.
Heri wakule chakula kuliko kiatu. Sasa kukula kiatu ni mbaya
Haikuwa karibu, haikuwa rahisi.
Awe, Apostle inaweza kuwa vizuri hawa wakirudi huko ni wavutishe mangwai.
Nani?
Mtu kama Elvis.
Hapana, simpatie ngwai.
Usimpe ngwai. Oh.
Sijaribu kumpatia mbangi.
Itamharibu.
Wacha akafanya kazi ya nini?
Ya.
Wacha akafanya kazi ya Mungu sasa.
Nini? Mambo makubwa.
Hao ndio wenye nchi.
Walai. Umeona vile ametusongesha kando. Nikaa tuko na baiskeli.
Sasa ni rais ama ni waziri? Eh?
Hao usalama wa taifa. Waziri hawezi kuendesha hivyo.
Waziri anapitia sasa kwa njia kama zile huko ndio zinajengwa.
Hata anaweza kapita hapa, lakini lazima mweke waziri hana nani?
Hapa hapa tu. Oh, lazima mjue anapita. Oh.
Hana king'ora kama hiyo.
Ah.
Hiyo ni salama ya salama taifa.
Oh, so hii ni kiburi tu.
Oh, ni watu wa usalama yani wa kuleta amani.
Sasa watu wale special case wale.
Oh.
Hii mti ndio nasikia inakatwa inarudi penye iko.
Hiyo nabaki hivyo hivyo.
Inakatwa na inabaki hivyo hivyo. Inajirutisha yenyewe.
Huku kuna mambo.
Si nakwambia huko ni kwa mauchawi kabisa. Hii mti inakatwa alafu inajirudisha. Hivyo hivyo. Ama tunadanganyana?
Ni hiyo sasa.
Acha niimulike kwa.
Ibuke vizuri. Tinga tinga imejaribu kukata hiyo mti ikatiki. Imeandikwa Waefeso 3:20.
Na ni kubwa. Kwa Efeso 3:20 na inasemanga aje pastor?
Waefeso 3:20 nasema mimi nataka kujaribu kaka. Acha nifikirie.
Ziko pale, ndio ile pale live.
Najua ni vile
Hiyo mti ni kubwa. So wakajenga tu barabara katikati, hiyo mti ikiwa tu hapo katikati. Okay.
jiwezi toka.
Okay.
Hiyo mti ni ya Mungu hiyo.
Okay. Kwa hivyo hizi zingine si za Mungu.
Ni za Mungu.
Oh. Ni kama zile za Kenya zinaitwa sijui mogumo, kitu kama hiyo mogumo tree.
Mugumo tree ya. Nasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote kuliko yale tuombayo ama tuwazayo.
Oh.
Atukuzwe, yani ni ya Mungu.
Okay.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote kuliko yale tuombayo ama tuwazayo.
Ni kweli. Njia mambo umeniambia ni ngumu. Ati mti unaikata inamea tena tu hivi.
Inamea tena tena hivyo.
Hiyo ni mambo ya Mungu mazee.
Watu walikuwa hapo wanaangalia ikikatwa inarudi.
We.
Huko ni TZ.
Mti si rahisi.
Si rahisi.
Tanganyika.
Huyu ameanza kusema nini hapa?
Anasema Tanganyika, Tanzania. Hawa watu wameenda baada gani? Wameenda hivyo na Kariakoo. Hiyo jesi ni ya Kariakoo.
Kariakoo.
Yeah.
Hebu lalia mtu wako, lalia mtu wako.
Mungu analia mtu wake.
Mtu alalia mtu wake, hata hawa alaliane huko.
Misaki ni wapi? Misaki.
Oysterbay hapa.
Eh?
Tushafika Oysterbay.
Misaki.
Masaki mwisho.
Oh.
Jini inaanzia mbele kule. Huko Oysterbay.
Ayo. Oh, juu niliambiwa hapo ndio bandarini.
Bandarini ni kule.
Wapi?
Huko Posta.
Oh.
Njia kuelekea bandarini ile kule.
Lakini huko nataka kufanana na pale Zanzibar, si ndio?
Zanzibar ndio ifanane na huku.
Eh?
Zanzibar ndio ifanane na huku.
Eh.
Huku ndio kila kitu.
Huku. Ai, wewe unasema nini? Zanzibar umeiona vizuri vile iko smart.
Unajua
Ha.
mji mdogo sana.
Eh. Lakini wa kistaarabu.
Karabu mchana na shenzi uje. Huku ndio kila kitu.
Mji wa kistaarabu yani. Eh. Ati
Huku ndio kila kitu.
huku sasa tuko.
Unaona hii location wewe vile kuna kafiti na
We.
huku nikipata bibi naishi basi.
Ukioleka.
Hata heri nioleke.
Mm.
Nitaoa baadaye. Unaona bulldog iko hapa maini nini?
Sasa hiyo ni boma ya mtu mmoja. We.
Sawa, tupe.
Tushafika.
Ni hapa.
By then ya.
Kwa unaenda kwa bichi sehemu gani mnaenda?
Pale.
Wapi?
Pale ile gari ziko.
Bandarini. Sasa hapa ni bandarini.
Baharini, sio bandarini, baharini.
Si ni hapa?
Comment ça va, comment ça va, brother? Mulibu nchi Zambia kuchalo. Wacha kushoto kule bro.
Yes, bro.
Kule familia mwanangu.
Welcome there, good press. Ni hapa. Eh?
Wacha hapo hapo basi.
Simama hapo ndo tuweze kushusha hawa watu.
Hapa kwenye watu.
Hapo simamisha tu hapo.
Sasa mimi nalipwaje kwanza? Kulipeni hapo ndo kuna watu.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak